Esther, unabaki kwa nini? Hawa watu ni marafiki zangu sana na wamekuja mtumishi wewe. Sawa. Haya, sawa. Mumefanya vizuri, mbarikiwe. Si useme amina bwana. Mkipewa mibaraka mnakubali. Sasa ujumbe wa leo basi hapo na usiguse tena. Ujumbe wa leo ni kitabu cha Ufunuo 17 na tunaingia kuangalia dunia imefikia wapi. Makambi ya mwaka huu imebarikiwa sana, maana key text yake ni kitabu cha Ufunuo. Sijui kama umefika pale mtumishi. Ni kitabu cha Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6 na mpaka 12. Ujumbe wa malaika watatu lazima uweze kupeperushwa duniani. Lazima watu waweze kupokea ujumbe kwa nguvu na kwa uwezo. Si usome andiko.
Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6.
Inasema,
Andiko lenye pumzi ya Mungu inasema, nasoma kwa jina la Kristo.
aya soma.
Inasema hivi: Kisha nikaona malaika mwingine,
Ndio. Aki
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
mwenye awa na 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 aki
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
nini na kwa nini ime. Hebu tulia. Ya kwamba malaika wa kwanza analetea wanadamu injili ya milele, waweze kuelewa dunia imefikia wapi, waweze kuelewa tunaishi katika wakati wa mwisho, waweze kuelewa tunaishi katika nyakati za hukumu. Anasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Tunaishi katika nyakati za hukumu ambayo inaendelea. Wewe una habari, unakula na unakunywa na unalala. Pia uelewe tunaishi katika nyakati za hukumu ambapo unachunguzwa. Ndio maana tuko na wimbo inasema imeanzishwa hukumu wapi? Mbinguni. Na unaposoma waraka wa kwanza wa Petero inasema kwa maana hukumu ya Mungu kuanza katika nyumba ya Mungu ipo, imeanza. Sasa unachunguzwa kwa chochote ambacho unafanya. Ndio sasa Biblia inasema malaika anaita watu waweze kutunza sabato vizuri. Leo hii hapa kanisani tunapoenda kuita watu nje watunze sabato, sisi wenyewe hatutunzi sabato. Utakuta mzee wa kanisa kwake anamaliza kupika chakula saa 3. Na malaika wa kwanza anasema mcheni Mungu na kumtukuza aliyesifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Anaambia wanadamu waweze kupumzika siku ya ibada ya sabato. Wewe ni msabato na sabato ilikushinda. Muhuri wa Mungu ujiweke, maana watakaowekwa ni watu ambao wanajua na wanaelewa jinsi ya kutunza sabato ya Mungu. Tunaenda polepole. Malaika watatu, malaika wa pili katika mstari wake ni wa 8. Inasema ndio
Inasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
aka kwa ume nani? Hapo ndio tuko leo. Leo tunaangalia Babeli. Sasa malaika wa pili anasema Babeli imeanguka, Babeli imeanguka. Tena anarudia umeanguka, umeanguka Babeli. Nani?
mji ule ulio mkubwa,
Oh, ni mmoja ambao ni mkubwa. Kwa nini?
uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu,
Ate Babeli imenywesha wanadamu muvinyo, pombe, tena ni muvinyo ya uasherati wake. Si usome
uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
dini. Malaika watatu mstari wa 9.
Kisha nikaona malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu yule mnyama na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu.
Aki nini? Mtu na ndio ata. Asante sana. Wanadamu wanaandaliwa kwa ajili ya mnyama, kwa salamu ya mnyama ambayo inakuja kuwekwa wanadamu. Na wacha nikwambie, unaweza kuwa kanisani ukimisi muhuri wa Mungu hautamisi alama ya mnyama. Sasa malaika watatu anakuja na point, maana is the sealing message. Anasema mtu awaye yeyote akimsujudu mnyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, angojea mapigo ya Mungu, maana atakuwa kuni ya jehanamu.
Wengi kanisani tunaishi na hatuelewi tunaishi katika kipindi gani. Mtumishi, Ufunuo 18 mstari wake wa 4. 18 mstari wake wa 4. Ufunuo inasemaje?
Ufunuo 18 mstari wake ni wa 4 linasema, kisha nikasikia sauti mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu.
Kisha iki nani enyi Asante sana. Malaika wa kwanza anasema ibada ianze na watu waelewe katika hukumu tunaishi. Malaika wa pili anasema Babeli inaanguka. Malaika wa tatu anasema watu waogope, watu wachunge wasije wakapokea alama katika vipaji vyao, akili yako isije ikapotolewa. Uchunge mkono wako usifanye kazi na Sabato, yaani utunze Sabato ya Mungu. Isaia 58:13 inasema kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, ukiita Sabato siku ya furaha, siku ya yenye heshima, ukiitukuza kwa kutosifanya njia zako mwenyewe, unakutikana ukipika saa 3 za usiku siku ya Sabato. Acha sikiliza, malaika wa nne ambaye anakuja na ujumbe maridhawa, ambaye the sealing message ambaye unakuja na loud cry, anasema watu wa Mungu wahame Babeli. Na wewe still you are in Babylon because mapenzi ya Mungu hauyafanyi. Sasa sikiliza, Yohana 1, Ufunuo wa Yohana 1, wacha Yohana 1, Hosea 10 na Amosi 3:7.
Amosi 3:7 linasema,
Amosi 3:7, hakika hata
hakika Bwana Mungu hatatenda neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
bila siri. Asante sana. Sasa sikiliza, hata hakuna kitu ambacho Mungu atatenda, Mungu atafanya bila kuwajulisha watumishi wake manabii siri yake. Kwa hivyo siri ya Mungu iko kwa watumishi wake ambao wanaelewa tunaishi katika kipindi gani. Mtumishi Petero wa kwanza. Usiende Petero, twende Nyakati ma Chronicles. Chronicles inaitwaje? Mambo ya Nyakati wa kwanza 12:32.
Mambo ya Nyakati.
Hapo tunaenda pole pole.
Mambo ya Nyakati wa kwanza 12:32.
Wana wa Isakari
Na wana wa Isakari, watu wajuao mambo ya nyakati, wajuao kuzijua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende.
ndio watu wenye hekima, ndio. Sikiliza, hata wana wa Isakari walikuwa ni watu wenye akili. Unajua mtumishi, watu wanashtuka, kwa nini unasoma Biblia bila kuangalia?
Naam.
Aja, kuna watumishi dunia hii wanasoma Biblia, ninajua watu wamechanganyikiwa. Ndio inasomwa hivyo Biblia, unasoma hivyo bila kupapasuka hivyo, maana umechukua ikuwe chakula. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio Biblia inasomwa hivyo, lakini utasoma wapi? Waona kunywanga majani unakula na aja, hatari sana.
Tani sana.
Tunaishi katika mtumishi Wafalme wa kwanza 16, Wafalme wa kwanza 16:44. Sikiliza,
Wafalme ni wa kwanza 16:44.
hebu sikiliza,
Inasema hivi.
soma.
16:34 mwalimu ama.
Soma mtumishi.
Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia msingi wake.
Ndio. Twende 17 mtumishi.
17.
Ndio.
Inasema mstari wake ni wa kwanza.
Wafalme wa kwanza 17, soma 17, 16 ama 17 34, hapo hapo.
Inasema hivi, Wafalme ni wa kwanza.
Aba,
Ahabu mwalimu.
Wafalme wa kwanza 17 32.
Ndio.
Hebu soma nisikie.
Haijafika hiyo mwalimu. Ama tu 16:29.
Hebu soma nisikie.
Inasema hivi, Ahabu mwana wa Omri.
Ndio hiyo mtumishi, barikiwa. Ahabu mwana wa Omri.
Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 38 wa Asa mfalme wa Yuda.
Ndio. Ndio.
Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22.
Twende. Endelea.
Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana
Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Gani hayo makosa? Soma.
kuliko wote waliomtangulia.
Ndio.
Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuiendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, Ahabu mwana wa Omri akamwoa Yezebeli binti Ethbaali.
Ndio. Aka binti. Asante sana. Aya, ate makosa ambao Ahabu mwana wa Omri alifanya makubwa sana ni kwenda kuchukua Jezebeli mwanamke wa mataifa, akamuoa akifikiria atamokonivati. Vijana wengi leo hii wameweza kuasi. Unaenda unachukua kijana nje huko, nitamhubiria akiwa mke, atakuja kwa Jezebeli, mbingu ng'o, utengeneze yako. Alipooa Ahabu akamuoa Jezebeli. Alipomuoa Jezebeli, Jezebeli alipoingia alimtoa Ahabu kwa Mungu wa mbinguni akamweka katika masanamu ya dunia. Ndio, na ndio Mungu akamtuma Elijah, mtumishi wa Mungu. Ukisoma Wafalme wa Kwanza 18, Mungu anamtuma Elijah, anakuja kukemea dhambi ambayo ya Ahabu ilifanyika. Na ndio naona leo ujumbe wa Elijah ni three angels message. Ni wa kukemea dhambi na maovu ambao wafalme wa dunia na viongozi wa dini wanafanya. Bwana asifiwe. Tunaenda pole pole.
Amen.
Jezebeli ndio huyo Babeli mkuu. Mtumishi, Ufunuo 17 mstari wake wa kwanza, tunaingia kwa maandiko.
Ufunuo 17 mstari wake ni wa kwanza.
Hakaja
Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake.
wenye aka nini nita a ambaye nao wame Hebu sikiliza, hebu sikia, hebu sikia. Ate malaika moja kati ya wale saba, Yohana anaambia njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakawa katika dunia wamelevwa kwa mvinyo ya uasherati wake. Biblia inasema akafanya nini? Akanichukua
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
hata nika ame mwenye mwenye na
Inaendelea likisema hivi, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu, kito cha thamani na lulu.
ndio ali na twende na ndio. Asante sana. Biblia inasema hata wakati Yohana alichukuliwa, akachukuliwa na Roho wa Mungu hata jangwani. Alipofika jangwani akamwona mwanamke. Aya, mwanamke huyu alikuwa ameketi juu ya mnyama, sio mnyama wa kawaida, mnyama mwekundu sana. Na Biblia inasema mwenye vichwa saba na pembe 10. Na Biblia inasema na mwanamke yule alikuwa amevikwa rangi nguo ya rangi ya aina mbili, zambarau na nyekundu, naye alikuwa amepambwa kwa kito cha thamani na lulu. Na Biblia inaendelea kusema namna gani? Sosome andiko mtumishi.
Inaendelea likisema, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo
Ndio kilichojawa na uji na chai. Hapana, kilichojawa na uji na chai. Na supu.
na machafu
Na supu na chai Aya, sikiliza, Biblia inasema hata yule mwanamke alikuwa ako na kikombe mkononi mwake kilichojawa na machafu na machafu ya uasherati wake.
ya uasherati wake.
Aya, hiyo kikombe kina uzinzi. Pia kikombe hiki ambacho mwanamke ameshikilia kiko na uchafu wa uasherati wake na machafu. Hapo hakuna uji, hapo hakuna. Na ndio naona mzungu anasema not every glitters with the gold. Not everything glitters. Kio kila kitu ambacho kinafanya nini?
Inametameta.
Kinameremeta, sio dhahabu. Huyo mwanamke enyewe ako na dhahabu katika mkono wake. Kikombe ni cha dhahabu, lakini kile kiko ndani sio chai, sio supu, sio maji, ni uchafu wa uasherati wake. Biblia inasema, malizia andiko mtumishi.
Inaendelea likisema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, la siri, la siri.
Ndio ali la ata jina la ata jina la. Biblia inasema huyo mwanamke ako na jina katika kipaji chake, alikuwa na jina la siri. Mtumishi, kama ni jina la siri, kila mmoja anaweza elewa?
Naam. La hasha.
Sio kila mtu anaweza elewa ni jina, kwa maana ni jina la siri, ni jina la siri liko katika kipaji yake. Na hilo jina la siri ni gani? Si usome.
Babeli mkuu, mama wa makahaba, machukizo ya nchi.
Mama na sikiliza, hata Biblia inasema huyo mwanamke ako na jina limeandikwa kwa uso wake, ameandikwa Babeli mkuu ni mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Huyo mwanamke. Soma andiko mtumishi, mstari wa 6.
Inasema, inaendelea nikisema hivi, nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na ya mashahidi wa Yesu.
Ndio mstari wa 6. Na endelea.
Nami nilipomuona,
Yohana anasema nami nilipomwona huyo mwanamke amelewa. Unaona, amelewa, analewa, analewa. Na Biblia inasema nilipomwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa mashahidi wa Yesu, Yohana anasema nikastaajabu, ajabu kuu.
Nikastaajabu ajabu kuu.
Yohana anasema nikastaajabu ajabu kuu. Hata wewe unashangaa, hata wengi wanashangaa. Aya, vitu gani zinaendelea? Ndio Yohana anasema akastaajabu. Ndipo malaika akaniambia,
Inaendelea ikisema, na yule malaika akaniambia,
yule malaika alikuwa anamwonyesha, yule malaika akamwambia, kwani ndio
kwani kustaajabu, nitakwambia siri ya mwanamke yule na ya mnyama huyu amchukuae.
na asante sana, mwenye vile vichwa saba na pembe 10.
Naam.
Ndio Biblia inasema sasa lazima tuulize maana ya hii ni gani? Mtumishi, Ufunuo ni 12 mstari wake ni wa kwanza.
Naam.
Wanawake kwa Biblia ni wawili. Sijui wewe unasimamia mwanamke gani? Si usome mtumishi? Ish, soma.
Ufunuo 12 mstari wake ni wa kwanza.
Ndio, wanawake ni wawili kwa Biblia.
Nasoma kwa jina la Kristo. Inasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Ndio. Nani? Na twende. Alafu
Naye alikuwa na mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
kwa nini? Ngoja kidogo. Biblia inasema ishara nyingine ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na katika kichwa chake alikuwa na taji ya nyota 12. Na Biblia inasema naye alikuwa na mimba na alikuwa analia kwa sababu ya kuumwa, maana anataka kujifungua. Sasa sikiliza, ndani ya Biblia wanawake ni wawili. Mtumishi wa Efeso, twende hapo wa Efeso. Sikiliza, wanawake ni ngapi? Wawili. Kuna mwanamke mkora na kuna mwanamke msafi. Ni wewe utajua ni mwanamke mgani unasimamia. Sasa tunauliza Biblia, kwa nini wanawake? Si usome mtumishi wa Efeso ni 5 mstari wake ni wa 22. Si usome andiko.
Kitabu ni cha Waefeso 5 aya yake ni ya 22.
Ndio. Inasema enyi wake ate nani?
Enyi wake, enyi wake, enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana.
Ate nani? Wa kama. Asante. Biblia inasema wanawake na watii waume zao kama vile wanamtii Mungu wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wanawake wanaambiwa watii waume zao kama kumtii nani?
Amina.
Mungu. Kitabu cha Efeso 5:25 inasema enyi waume wa kama
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
Ate Kristo alipenda kanisa, mwanaume apende mke wake kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Kwa hivyo hapa kuna siri. Kristo anafananishwa na mwanaume, kanisa inafananishwa na mwanamke. Mwanamke atii kama Kristo alivyotiiwa, na mwanaume naye apende mke wake kama Kristo alivyolipenda kanisa lake. Sasa swali, kwa nini mwanamke? Wacha tuulize Paulo. Paulo, je, ni kweli unazungumzia mwanamke wa kawaida? Wa Efeso 5:32 maandiko inasema
Siri hiyo ni kubwa, siri hiyo ni kubwa, siri hiyo ni kubwa.
ate nani? Kumbe habari ya mwanamke na Kristo na mwanamke na mwanaume, Paulo anasema hiyo ni siri kubwa.
Ila mimi nanena habari za Kristo na kanisa.
Na nani? Oh, kwa hivyo Paulo azungumzii mke wa kawaida, hapana, anazungumzia kanisa la Mungu. Kwa hivyo hapa makanisa ni mawili, na tunazungumzia mwanamke mkora leo, na tumeona mwanamke kanisa, mwanaume ni nani? Mtumishi.
Naam.
Mwanamke kanisa, mwanaume ni Kristo.
Naam.
Lakini Biblia inasema kwa mashahidi wawili ama watatu kila neno lidhibitike.
Litathibitishwa.
Kitabu ni cha Isaia. Isaia ni 54:5.
Isaia 54 mstari wake ni wa 5 inasema, kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake.
Kwa sababu ni ndio. Asante sana. Kwa hivyo Kristo anasema muumba wako ni mume wako. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio, muumba wako ni mume wako. Kwa hivyo aliyetuumba ndio mume wetu, nasi ni mke wake. Mtumishi, Ufunuo 19:7, maandiko matakatifu yazungumze.
Naam. Ufunuo 19:7 inasema, na tufurahi tukashangilie, kwa maana harusi ya mwana kondoo imekuja.
Na tu tuka kuna mahali umeruka.
Inasema na tufurahi tukashangilie.
Tuka
Wacha nifike, tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake.
ndio. Ndio hiyo. Biblia inasema na tufurahi Tukashangilie, tukampe utukufu wake. Kwa nini?
Kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amekwisha.
Ngoja. Nasema na tufurahi, tukashangilie kwa sababu harusi ya mwanakondoo imekuja na mkewe mwanakondoo amekuwa tayari. Mtumishi, mwanakondoo ni nani?
Naam.
Yohana 1:29. Tunaenda pole pole ndio kila andiko lieleweke.
Yohana 1:29. Yohana 1:29 linasema, siku ya pili yake Yohana amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Siku ya pili yake amuona Yesu akasema nini? Nani? Ya asante. Kwa hivyo Kristo ndiye anaitwa mume wa mke mmoja ambaye ndilo kanisa lake. Tuko pamoja?
Amina.
Pia tunaenda pole pole. Sasa lazima tuulize mtumishi, kwa sababu Biblia ilisema huyu ni kahaba.
Naam.
Lazima tuulize kwanza, kwa sababu amekalia mnyama. Lazima tuchunguze kwanza mnyama ni nani, maana tayari tumeangalia mwanamke ni kanisa.
Naam.
Sasa tutakuja kuuliza kanisa la Mungu linaweza kuwa kahaba? Tutajibu na maandiko, lakini kwa saa hii tuende Danieli.
Naam.
Lazima saa hii tuulize, wa kwanza kuona wanyama alikuwa ni Danieli. Wanyama hawa ni ng'ombe, ni mbuzi, ni nani ama ni mashaitani? Danieli 7 mstari wake wa 17. Danieli 7:17 inasema
Danieli 7:17 inasema, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
wanyama hao ni wa. Asante sana. Kwa hivyo wanyama wanne, wafalme wanne ambao watatokea duniani. Sasa swali, kwa nini Danieli anapoangalia anaona ni wanyama wanne, lakini Yohana anapoangalia anaona ni mnyama mmoja? Lakini kuna kitu unapaswa uelewe. Danieli anaona wanyama wanne, Yohana anaona mnyama mmoja, lakini tofauti. Kwa nini? Yohana anaona mnyama mmoja aliye na vichwa 7 na pembe 10. Yohana anaona mnyama mmoja aliye na vichwa 7 na pembe 10. Danieli aliona wanyama wanne walio na pembe 10 na walio na vichwa 7. Hebu nikuonyeshe tofauti. Tofauti, mnyama wa kwanza alikuwa anaitwa simba, mnyama wa pili aliitwa ndubu, mnyama wa tatu aliitwa chui, mnyama wa nne hakukuwa na jina, aliitwa mnyama wa kutisha. Tofauti ni gani? Ni kwa sababu gani? Shetani anajibadilisha. Waraka wa kwanza wa Petero 5 mstari wake ni wa 7. Petero wa kwanza 5:8, 5:8. Petero wa kwanza inasema na muwe na kiasi.
Inasema na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Ndio. Kama nani? Asante sana. Kwa hivyo shetani kazi yake ni kujibadilisha badilisha. Kwa sababu gani? Mtumishi, Ufunuo 12:12.
Naam.
Shetani kazi yake ni kujibadilisha, na anapojibadilisha anakuja na njia tofauti, na ndio maana unashangaa kwa nini Yohana anaona vitu tofauti na Danieli anaona vitu tofauti. Kama hauko makini hautaelewa ni vitu gani ambavyo Yohana anaona. Si usome mtumishi?
Ufunuo 12:12 inasema, kwa hiyo enyi mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana huyo Ibilisi ameshuka kwenu ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana muda mchache tu.
Na shangilieni na ole. Kwa nini? Mwenye kwa nini? Nini? Shetani anajua muda wake ni kidogo, na kwa sababu anajua na muda kidogo lazima tudanganye. Sasa angalia hapa, nataka ushike vitu hapa. Yohana anaona mnyama mmoja mwenye vichwa ambapo pamoja na mimi. Wewe mko hapa ndani ama mlilala? Yohana anaona wanyama wangapi? Mwenye na pembe. Sikiliza, Danieli aliona wanyama wenye vichwa 7 na pembe 10. Hamuelewi. Mnyama wa kwanza aliitwa simba, alikuwa na vichwa ngapi? Mnyama wa pili aliitwa ndubu, alikuwa na vichwa ngapi? Hiyo ni vichwa ngapi? Mnyama wa tatu aliitwa chui, alikuwa na vichwa inakuwa ngapi? Ate 7. Nyinyi mlienda shule? Si ni 6?
Naam.
Mnyama wa kutisha alikuwa na vichwa
1,
6 plus 1 7. Mnyama wa kutisha alikuwa na pembe
10.
si ni 10? Shetani anajua aligunduliwa hapo kwanza. Anapojua amegunduliwa hapo kwanza, anabadilisha sura. Anachukua upagani wa Babeli, Anachukua upagani wa Meda and Persia, anachukua upagani wa Greek, anachukua upagani wa Kiroma, ana mix. Anapo mix anakuja akiwa serikali moja. Ndio unaona sasa anatokea akiwa mnyama mmoja, vichwa ni ngapi? Hata 10. Unaona taabu ya kukunywa majani? Taabu ya kukunywa majani na sukari nyingi ndio hiyo. Yaani unaona kitu live na unajibu tofauti. Sasa Yohana anapoangalia anaona mnyama ni wangapi? Mnyama ni wangapi? Lakini ako na vichwa na pembe. Mnyama wa Danieli walikuwa ni wanyama wenye vichwa, mwenye pembe. Kuna tofauti? Shetani anabadilisha tu, ndio ujanja wake. Umeelewa point? Tunaenda polepole ndio uweze kuelewa. Sasa Biblia inasema huyu mwanamke ana vitu. Biblia inasema, si tumeona sasa mnyama ni wafalme. Mnyama akiwa peke yake ni wafalme ama ni mfalme? Danieli 7:24. Danieli 7:24 inasema, kisha akanena hivi, kisha
Inasema akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ufalme wa nne utakaotokea juu ya nchi.
huyo ni juu. Asante. Kwa hivyo mnyama moja ni wafalme ni mnyama ni ufalme. Wanyama wakiwa wanne ni wafalme wanne. Tuko pamoja? Mtumishi, lazima tuulize swali.
Naam.
Je, hizi pembe ni nini? Hizi pembe ni nini? Yohana kitabu ni cha Danieli 7 mstari wake ni wa 23 inasema
Inasema hivi Danieli 7. Inasema 24 na hizi habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10.
na habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo. Kumbe ni rahisi. Ndio anasema pembe ni mashaitani 10. Tunapiga kelele ama tunafundisha? Bwana asifiwe. Mko ndani? Biblia imesema akanena hivi, hizo pembe 10 ni wafalme 10 watatokea juu ya ufalme huo. Umeelewa pointi? Kwa hivyo pembe hizo ni wafalme. Mnyama mwanamke amekalia mnyama ako na pembe na vichwa. Tuko pamoja? Kwa hivyo huyu mwanamke ni mwanamke. Nataka mshike pointi haraka, maana kuna watu washikanishangi unabii na anasema unabii ni ngumu, lakini unabii ni rahisi sana. Sasa tumeona mwanamke ni kanisa. Tumeona hiyo. Aya, tumeona mnyama ni amuko. Nataka muongee wote hapa, msikule njaru. Wanyama ni si ni mfalme, mwanamke ni pembe ni si ni wafalme. Sasa yule mwanamke kanisa amekaa juu ya habari. Mbarikiwe. Kuna watu wako kwa klasi. Kwa hivyo yule mwanamke amekalia nani? Amekalia serikali. Tuko pamoja? Amekalia serikali. Ni mwanamke ameketi juu ya serikali. Kwa hivyo tunasemaje? Ni kanisa imekalia nani? Hebu niwaulize, kati ya farasi na mwendesha farasi nani ako na nguvu kuliko mwingine? Wacha nione vile watu wataanguka hapa. Kati ya farasi na mwendesha farasi nani ako na nguvu? Si ni farasi? Lakini kati ya farasi na mwendesha farasi nani ana control mwingine? Si mwendesha farasi ndiye ana control farasi, ijapokuwa ina nguvu, si ni kweli? Sasa iko hivyo, kanisa ndio ina control serikali za dunia hii. Umeshika point kufikia hapo? Umeshika mpaka hapo? Tunaenda polepole. Unajua saa ingine pale kwa uwanja tunapofundisha watu wengi wanabakingi hivi. Eti amesema nini? Sasa hapa tunaenda point by point ndio uweze kuelewa. Tuko pamoja? Serikali ndio hii. Serikali ya mwanamke ndio hii. Serikali ya mwanamke ndio hii. Sasa lazima tuulize, kwa sababu ilikuwa na makufuru, kwa sababu ilikuwa na nini?
Makufuru ni kusema nini? Kwa sababu yule mwanamke alionekana ako na makufuru, na tunaangalia hii ni kanisa ya system ya Kiroma. Makufuru ni kusema